Kufuatia kuwepo kwa uanzishwaji wa mradi wa ujenzi wa vibanda vya maduka katika shule ya sekondari Ujiji inayomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Kigoma, mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Bwana Miforo Anthony amesema kuwa mradi huo utakapokamilika utaleta chachu katika maendeleo ya shule.
Kwenye mradi huu wa vibanda tunategemea kwamba tutakusanya kodi, tunatarajia kufanya hivyo, na hizo kodi ambazo au mapato ambayo tutakapata tutaingiza kwenye bajeti yetu kama vyanzo vya mapato ambavyo vitatusaidia kuweza kufanya matumizi kwa ajili ya kazi nyingine za maendeleo ambazo zinategemea kufanyika hapa shuleni.
Kwa upande wake, Lilian Telekwa ambaye ni mjumbe wa bodi ya shule hiyo ya sekondari Ujiji amesema kuwa kutokana na mapato yatakayopatikana kutokana na mradi huo, miundombinu ya shule itaimarishwa ikiwa ni pamoja na kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi.
Mradi huu wa vibanda utasaidia kuboresha hata majengo, hosteli za watoto, na hivyo kutusaidia tunavyokuwa na majengo mazuri zaidi, itasaidia hata kuongeza watoto ambao tutakaowapata kwa ajili ya kusoma katika shule yetu. Maana kwa sasa tunapokea watoto wachache kutokana labda na hosteli kuwa ndogo, lakini kutokana na vibanda hivi kodi tutakazozipata, basi watoto wataongezeka, maana tutaongeza pia hosteli na vyumba vya madarasa vitaongezeka.
Abu Shehe Bakari Kodema ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kigoma, ambapo amesema kuwa ili Chama cha Mapinduzi CCM kiendelee kushika hatamu ni lazima kijiimarishe kiuchumi, na jumuiya ya wazazi haina budi kubuni miradi mbalimbali ili kuongeza uchumi ndani ya jumuiya hiyo na chama kwa ujumla.
Maelekezo haya sio ya mkoa tu, maelekezo haya ni ya Tanzania nzima. Kwa hivyo ni kwenye mkoa, ni kwenye wilaya, ni kwenye kata. Kwa hivyo kila eneo wanaangalia fursa zilizopo. Wilaya anaweza akaamua hata kwenye shamba, wanaweza kujikita labda kujenga nyumba ya wageni. Kwa hivyo ni kutokana na fursa iliyopo kwenye eneo husika. Kila eneo lina fursa zake. Kwa hivyo zinategemeana na zinatofautiana fursa hizo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Tirika Sadoki amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuboresha miundombinu ya shule.
Tunashukuru kwanza kwa kupata huu mradi wa vibanda, kwa sababu kupitia kwenye vibanda hapa mambo mengi yatafanyika. Tutaongeza kipato cha shule na tutaboresha vitu mbalimbali. Tunakuwa na masuala ya ujenzi, wakati mwingine kipato kinakuwa kidogo kwa sababu kipato kikubwa kinategemea ada za watoto, na watoto wakati mwingine wanakuwa hawalipi kwa wakati, lakini kwa kupitia vibanda hivi vitatusaidia kuboresha, kutatua hizo changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa kukawia kwa wanafunzi kulipa ada. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa uongozi wa jumuiya ya wazazi mkoa mpaka na wilaya kutusaidia kwa usimamizi huu na kuvisimamia ili kusudi vijengwe kwa wakati. Ninachotegemea hapa kikipatikana kitatusaidia zaidi kwenye kujitoa kwenye changamoto ndogo ndogo hasa hasa za matumizi ya kishule na mambo mengine. Kuna wakati mwingine mnafungua shule huku bado hatujakusanya ada. Sasa tunapofungua shule hatuna ada, lakini kama tuna hela za kutoka kwenye vibanda zitatusaidia kwa ajili ya kununua chakula cha watoto.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.